Mama, nikuahidi tu kitu. Nitahakikisha mke wa Nature anakula hii ndizi.
Sawa mwanangu.
Kisha atapata hiyo mimba ya miezi 13.
Sawa mwanangu.
Bila Nature kukubali mikoba, tusimfungulie.
Vizuri mwanangu. Sawa mwanangu.
Naenda kutekeleza kazi yako mama.
Sawa, kafanye kazi yako vizuri.
Sawa.
Sawa.
Mama shikamo, afadhali nimekukuta.
Leo ndo umejua kuna mama? Kulikoni?
Mama, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea.
Palipo leo nikosea.
Mke wangu alikuwa na mimba, ila sijawahi kukuambia kama mke wangu ana mimba. Alikuwa na mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, hivi hivi mpaka mimba ya tatu nayo imetoka. Nimeona bora nije kwako kuja kuchukua baraka mama yangu.
Hutopata baraka zangu kwa sababu wewe ulijiona umekuwa. Na kwanza mke wako anapata mimba, uliwahi kuja kuniambia kwamba mke wako ana mimba? Wewe si ulinidharau? Na pia ulikataa kuchukua nani? Kukubali mikoba ambayo ni mila na desturi zetu. Wewe si ulikataa, uliona umekuwa kwa sababu unaishi huko kwako ukadharau. Mimi sintokusamehe kwa lolote lile, labda ukubali kuchukua mikoba.
Niko chini ya miguu yako.
Hapana.
Mtenda kosa sio kosa bali kurudia kosa.
Sintokusamehe kamwe.
Mtoto akimnyia mkono usiukate, unauosha, anaendelea na maisha yake. Naomba nisamehe mama yangu yote yaliyotokea. Napitia wakati mgumu sana mama.
Hiyo ni juu yako. La, kubali mikoba kama alivyokubali wenzio. Lakini kwa kuwa wewe unajiona umekuwa una maisha yako, una nyumbani kwako, haya.
Mama, uweze kunipa baraka zako bila kuchukua mikoba.
Hapana, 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 hapana. Tena unanikela. Kama huwezi kuchukua mikoba, toka. Toka, nasema toka. Nenda, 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 nenda. Toka. Nenda, nenda, nenda.
Mama, mama, naomba nisamehe mamangu.
Sitakusamehe kama utakubali. Sina tatizo. Toka, toka. Nenda, nenda, nenda. Nenda, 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 nenda. Toka. Toka, nimesema toka nyumbani kwangu, sikuhitaji. Toka. Toka, toka. Toka, toka bwana, toka. Wewe si mkubwa, toka. Toka. Nenda, nenda, nenda.
Shemeji, kwema?
Naambia shemeji, karibu.
Asante, asante shemeji. Vipi hali yako lakini?
Namshukuru Mungu, niko poa kama unavyoniona shemeji yangu.
Nakuona umetulia, si unajua? Naona shemeji yangu sasa hivi unanawili tu.
Karibu shemeji yangu.
Asante, asante. Vipi mwenzio nimemkuta?
Katoka tu mara moja.
Katoka. Vipi lakini hali yako?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona, mi mzima kabisa shemeji yangu.
Mzima kabisa kabisa.
Kabisa. Karibu basi shemeji jamani.
Usijali shemeji. Shemeji, unaweza kufumba macho ishara ya kupokea zawadi?
Ni zawadi gani hiyo mpaka nifumbe macho? Mbona nitisha?
Hamna, ni kama zawadi tu. Fumba basi macho.
Haya shemeji.
Shemeji huyo.
Fumbua shemeji.
Shemeji. Sasa shemeji, kulikuwa na haja gani wewe kuniambia mimi nifumbe macho? Si ungenipa tu.
Amna, si unajua tena kama surprise, nilikuwa nataka tu enjoy shemeji. Chukua kwa ajili ya afya.
Haya shemeji yangu, asante.
Haya haya, usijali. Kula tu shemu, kula.
Sawa, nitakula shemeji yangu.
Sawa, kula basi.
Ah, sijali.
Mtu akikuletea zawadi, kula japo kumuonyesha umekipokea, eh?
Nishapokea, wewe usiondoa shaka. Mimi nitakula shemeji yangu.
Safi shemeji. Umesema anarudi so muda?
So muda atarudi.
Sawa sawa. Kula basi kwa ajili ya afya.
Sawa, sasa nitakula peke yangu. Si mkai hata wewe jamani.
Hamna, hiyo nimekuletea wewe. Nyumbani kule zipo nyingi sana. Ndio maana nikaamua nikuchukulie.
Sawa, vipi nyumbani lakini wazima?
Nyumbani wazima. Nyumbani wazima. Tamu
Tamu sana.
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 Kula tena. Shemeji, mimi naona niwahi nyumbani maana na kazi kidogo.
Basi sawa. Karibu tena shemeji.
Asante.
Aya. Ah, shemeji huyo.
Nilijua uko ndani. Kwa nini ulikuwa unafanya nini?
Ah, nilikuwa nang'oa tu majani mume wangu. Ehe, vipi wewe huko?
Mke wangu, nimekuletea bonge la surprise, bonge la surprise ambalo huwa naliongelea ongelea mara kwa mara.
Ehe, nipe hilo bonge la surprise.
Leo nilienda kwa mama na kwenda kumueleza mambo yote yale ambayo yametokea. Mama akatusamee, akatupa baraka zake. Kwa kweli mimi nimefurahi. Ila kwa sababu amekuwa mama ni mama, japokuwa changamoto nyingi zimetupitia, ulikuwa na mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, mimba ya tatu imetoka. Yote nimemuelezea mama. Ila kaniambia, mwanangu, nakupa baraka. Nenda nyumbani, utapata familia iliyo njema.
Umeona? Nilikwambia sana mume wangu, umejionea mwenyewe. Ah, yaani imekuwa rahisi sana. Kwa tujiandae sasa kwa baba, mama. Tutapata mtoto na si tuwe na familia, tu enjoy. Muda wote usikie mama, mara baba. Eh?
Ama kweli mficha uchi azai.
Kabisa.
Tumeficha ficha. Ushasiku mama katupa baraka. Mimi nipo ndani kipenzi.
Sawa. Jamani, na mimi nitaitwa mama.
Mke wangu. Mimba sasa na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Hata uchungu hujisikii. Na Yesu kuna shida. Kama baraka tumechukua.
Sio wewe tu mume wangu, hata mimi naliona.
Yaani sisikii chochote. Yaani hata ule uchungu sisikii kabisa. Ila zaidi ya maumivu tu. Misili ya mtu aliyebeba jiwe.
Hawa wanadamu nimewakosea nini? Unapitia wakati mgumu sana. Kila matatizo mimi, kila matatizo mimi. He? Mwenyezi Mungu, naomba nitoe katika hili janga kubwa sana la mawazo na matatizo katika familia yangu. Wanadamu ni wabaya sana, ila siwajui nimekosea kitu gani. Ila sawa, nitalifanyia kazi hili swala.